Taasisi hii ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ni taasisi moja kubwa sana. Macho yote wa Tanzania yanawaangalieni nyinyi. Sasa mkimnyima mashirikiano ya kutosha haitopendeza. Niwapongeze tu sifa yenu TRA, mnakuwa na mashirikiano. Kwa hiyo naamini kabisa mtampa mashirikiano ya kutosha. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba niipongeze bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na management yote. Kwa kweli mmefanya kazi mzuri sana. Mwaka uliopita mmefanya kazi mzuri, kazi iliyotukuka, kazi adhimu. Kamishna mkuu amesema hapa kwamba tutawatunuku baadhi yenu, Mheshimiwa Waziri atawatunuku baadhi yenu ile zawadi maalum kwa waliofanya vizuri. Nikawa naangalia hivi, lakini mwisho ameconclude vizuri akasema wote mmefanya vizuri, lakini ipo tu kuzidiana waliofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na sisi tunawapongeza kabisa kwa sababu mwaka uliopita mmefika asilimia 97. Asilimia 97 kama ni kule shule ni A. Kwa hiyo mmefanya vizuri na kazi yenu ni mzuri. Nataka niwatie moyo, endeleeni kufanya kazi na sisi tuko pamoja nanyi. Lawama lawama hizi msiogope mnapokuwa mnafanya kazi. Fanyeni kazi kwa ufanisi bila kutumia mabavu, kama falsafa nne za Mheshimiwa Rais zile za 4R zinavyotaka, bila kutumia mabavu, kutumia kebehi na jeuri. Acheni. Fanyeni kama mlivyofanya na muendelee kufanya hivyo. Tuache mabavu, sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lawama ambazo mnapata kwa jamii au wakati mwingine kwa viongozi ndio kawaida ya mtu ambaye anafanya kazi. Kama hujafanya kazi wewe utalaumiwa au utakosolewa? Haiwezekani. Ndio maana wahenga wanasema, Mheshimiwa Waziri, mwenda hidimani ndo mkosa. Mwenda hidimani ndo mkosa. Inawezekana wengine nimewaacha kidogo, lakini maana yake nini? Wewe unaenda kufanya kazi ndo unakosolewa. Kwa mfano wana michezo hapa, unaweza kusema hapa Aziz Ki ni bora angepiga shoot tu badala ya kutoa pasi. Lakini wewe uko wapi? Uko juu ya jukwaa unaangalia screen. Yule ambaye yuko hidimani, yani yupo kwenye activity, ndo unamkosoa, hata kama alichokifanya ni kizuri. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi. Lawama hizi na kukosolewa ndio mambo ya kawaida, na hakuna kazi ambayo imenyooka tu bila kuwa na changamoto. Kwa ujumla, serikali inaridhia mwenendo wenu wa utendaji kazi. Hongereni sana. Kama inawezekana tungemwomba Mheshimiwa Waziri wote mpate hiyo tuzo, lakini naamini mwakani wataongezeka. Pamoja na wewe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu niliambiwa nije nikukaribishe tu. Utaniwia radhi Mheshimiwa Waziri wangu, maana niliambiwa hapa nakuja kukaribisha, lakini nimeweka ya kwangu. Niwie radhi nimalizie tu sentence chache kwa sababu ni very rare kukutana na watumishi wenzangu kama hivi. Mimi kama alivyosema ndugu yangu Mwenda, mimi ni mara ya mwanzo kukutana nanyi kama hivi. Kwa hiyo muda wako kidogo utaniachia Mheshimiwa Waziri ili niweke nyalio. Mimi naweka tu nyalio. Mheshimiwa Waziri, naomba niwaase watumishi wenzangu katika maeneo matatu tu. Eneo la kwanza, watumishi wenzangu, ni lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu katika matendo yetu yote tunayoyafanya. Jua kwamba iko leo na kesho. Mtangulize Mwenyezi Mungu kila shughuli yako unayoifanya. Amini Mungu yeye anakuona kama wewe humuoni. Amini Mungu yeye anajua kama wewe hujui. Hata kama sisi wanadamu wenzako hatukuoni, Mungu anakuona. Na hapa mimi napata shida wakati mwingine huku duniani. Yuko mtu yeye yuko tayari akusanye kila kitu, kila mkoa awe na nyumba ya ghorofa, kila wilaya awe na magari mazuri. Ya nini ndugu yangu? Utaondoka we, hata uishi miaka 70 utaondoka, utaacha ugomvi tu kwa warithi wako. Kwa tumtangulize Mungu. Yote haya hayana maana yoyote uhai wako ukiondoka. Naomba sana tumtangulize Mwenyezi Mungu sana. Jambo la pili, watumishi wenzangu, ukiaminiwa jiaminishe. Kama serikali imekuamini wewe na umepata fursa ya kuwa mwajiriwa mamlaka ya mapato, basi umefanyiwa vetting na umeaminiwa. Na hakikisha fursa hii wenzako wanaililia wivu. Tuna maombi mengi ambayo hata hayastahiki kuja kwetu. Badala ya kwenda utumishi anakuja kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Tunaomba tutoke sekta fulani twende mamlaka ya mapato. Kila mtu anataka aje hapa. Sasa wewe umeaminiwa, jiaminishe. Ya nini unakuwa na mikono ya kushoto na kulia alafu ya nyuma na mbele? Mikono ni miwili tu. Unataka kuongeza watatu na wanne. Kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi gani? Ukiaminiwa jiaminishe. Sawa jamani? Naamini hapo hakuna makofi. Jambo la tatu, wenzangu jamani, tunaambiwa katika wasia wangu, subiri kichache upate kingi. Subiri kichache. Ya nini leo kuvunganyia unapiga matonge? Wewe unataka leo umeajiriwa miaka 3, miaka 4, miaka 5. Hii ni kwa watumishi wenzangu wote. Unataka tena uwe bilionia. Subiri kichache upate kingi. Hebu kuwa na subra kwa mshahara wako unaopata, posho lako unalopata, ili uje upate kingi. Inawezekana Mungu akakuteua ukawa wewe ndo kamishna, kama ni kamishna wa ndani, wa forodha na nafasi nyinginezo. Subiri kichache upate kingi. Usiwe mwepesi utaka kujikusanyia haraka haraka. Hichi kichache kwanza, hebu vumilia. Wako watu, kamishna, Mheshimiwa Waziri, nisamee maana salamu zimeenda sana. Kinachosikitisha wakati mwingine unaenda kumfanyia mtu kama ni mfanyabiashara au nani, assessment yako amount kubwa sana. Sijui pale kwamba ile ni kwa kutisha tu au vipi. Manake tuna case study kama 5 na Mheshimiwa Waziri anazijua. Mtu amefanyiwa assessment ya bilioni 1.5 mfano, anaenda kufanya negotiation analipa milioni 150. Zero mzima imekimbia. Unajiuliza kwa nini? Maana kama ilikuwa na assessment kweli, basi angalau ingepungua milioni 200, 300, lakini unashuka kote, unaacha B kabisa, unaenda kutafuta M. Kuna jambo gani? Na wengine basi, Mheshimiwa Waziri, ili japo hujaniruhusu acha niliseme. Wengine basi anatoa hiyo, akishatisha anasema basi we utalipa milioni 600, lakini milioni 300 niletee hapa kwenye gunia. 300 control number, lipa hii. Hayo unaosema hayatoki mbinguni, nimeyaona kabisa yako kwetu na dalili zipo. Kwa hiyo ninachokusudia kusema, subiri kichache pate kingi. Kwa kuwa mimi leo nilitakiwa nisalimie tu Mheshimiwa Waziri. Salamu oye. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, nimwombe kamishna, kipindi kile cha wiki ya mlipa kodi, wale wafanyakazi wazuri ambao tunawatunuku vyeti, tuangalie na jambo jengine ambalo linaweza kuwa motivate zaidi na itakuwa kama alama. Kwa mfano, hata ukisema unaenda kumpa bima ya afya kwa mlipa kodi mzuri, pengine na watu wake watatu au wanne, inaweza kuwa ni alama, japo kama huko huko mambo yanaweza kuwa huko. Naeleweka eh?
Wenzangu, katika utendaji wanadamu tunapaswa kuondoa kiburi. Tusiwe na kiburi katika utendaji wetu wa kazi. Kiburi kimetutawala sana walimwengu leo, sio tu watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini na watumishi wengine, hasa hasa yule ambaye anajiona kidogo mfuko wake umetononoka. Anakuwa na kiburi. Kwani kiburi ni nini? Kiburi ni kupinga tu haki na kudharau watu. Usimdharau mtu aina yoyote. Hata mfano wewe umependekezwa kuwa kamishna au kuwa director, yule anayesafisha mle usimdharau. Siku moja anaweza kuwa yeye ndo bosi wako. Kiburi ni kitu kimoja kibaya sana. Nitoe mfano ya mwaka jana, Mheshimiwa Waziri mwaka 23 24 wakati anasoma budget, anasema jamani, ni marufuku kufunga biashara ya mfanyabiashara yeyote bila kufuata taratibu sahihi. Ni marufuku kufunga akaunti za watu bila kufuata taratibu. Hayo yametokea, ziko nyingine kwa bahati mbaya na ziko nyingine zilifanyika, walistahiki wafanyiwe hivyo kwa sababu ni wakaidi kwenye ulipaji kodi. Lakini tuangalie, wakati mwingine inatuathiri kama hatukufuata taratibu. Athari yake nini? Una wa discourage wafanyabiashara na watu wengine kuweka fedha zao benki na hata kufanya malipo kupitia mifumo ya kifedha. Una discourage yule. Naenda kufungua vyumba vya watu wengine, yako magunia ya fedha kule ndani, haziko benki. Kwa tunashindwa kufanya tathmini ya kiasi gani cha fedha tunacho. Serikali haikatai kufika hatua hiyo kwa mtu aliyobisha hakutaka kufuata taratibu, lakini hebu tudumishe uhusiano wa karibu, tujadiliane nao kwanza mpaka tushindwane, kama inavyosema kifungu cha 67 cha sheria, mpaka tushindwane ndio tuende tukafanye hiyo hatua. Lakini jambo jingine ambalo nilitaka kusema, haya ni maneno tu sasa, Aha. Tunasema hivi, katika dunia hii unaweza kushuhudia mazuri na yanafanya, mtu anafanya mazuri kwa mtu ambaye hukudhania wala hukufikiria kwamba angefanya vizuri. Unaweza kushuhudia mazuri kwa mtu ambaye anaitwa jina baya au jina lake ni baya, na unaweza kushuhudia mabaya kwa mtu ambaye jina lake ni zuri na alitarajiwa kufanya vizuri. Jambo jingine, tufahamu kwamba choyo, wivu, husda inaweza kukufanya umchukie mtu bure, ili hali ulipaswa kujifunza kupitia yeye. Nakusudia nini? Unakuwaje wewe unafanya kazi na wenzako mnaanza majungu? Huko nyinyi mna majungu huko. He, majungu oe. Mna majungu si ya kawaida huko, kwa sababu ya wivu, choyo na husda. Inawezekana maneno yakawa watu hawajatofautisha. Niliwahi kuwa mwalimu, niseme tu kwa ufupi kabisa, wivu wakati mwingine unakubalika kwa sababu una pande mbili. Uko wivu positive kwamba fulani amenunua gari mzuri, nami nitapambana kufanya kazi ili nami niwe na gari mzuri, hiyo inakubalika. Lakini uko wivu, fulani amepata nafasi fulani, kwa nini? Kwa nini siwe mimi? Hii haikubaliki. Chapa kazi nawe utafikia. Lakini choyo je? Choyo ni kutamani mtu kitoke mtu kwake hata kama wewe hutofaidika. Kama vile nini? Nyoka. Hivi nyoka kumgonga mtu anafaidika na nini? Anywe damu, ali nyama, basi tu tuache. Husda nini? Husda ni kutamani neema iliyoko kwa mwenzako iondoke. Hata kama na wewe utapata athari kuondoka kwa neema ile kwa mwenzako. Mfano nini? Kipo kisa kimoja, alitokea tajiri fulani akamwambia, ndugu yangu, nataka nikusaidie, lakini nitakachokusaidia Wewe ukipata moja, tafuta mwingine yeyote wa karibu wako unayempenda sana, mtafute, yeye atapata mbili. Asante. Basi akasema sawa. Akatafakari, mimi jamani, maana yake kama ni gari mzuri hapa mimi V8 nikipata moja, mwenzangu huyu atapata mbili. Unajua jibu alilotoa? Anambia nitoe jicho moja ili mwenzake atolewe mawili. Hiyo ndio nini? Husda. Kwa hiyo hizo zipo katika utendaji wetu wa kazi, zipo. Mwisho kabisa, kwa sababu nilitakiwa nikaribishe. Mwisho kabisa, watumishi wenzangu, tuweke mbeko katika kazi zetu. Tuweke nini? Mbeko katika kazi zetu. Mbeko ni nini? Mbeko ni akiba, lakini sio akiba ya magari, sio akiba ya majumba, wala sio akiba ya kujaza akaunti fedha. Ni akiba ya kutenda wema kwa unaowatumikia. Ukimfanyia mtu wema leo, basi wewe hata uondoke hapo kwenye position ambayo uko nayo, hatosahau hisani. Atakuwa mwema kwako daima, kwako wewe na familia yako. Lakini ukimfanyia mtu vibaya, ukikosa mbeko, utakuwa mtihani mkubwa sana. Atachukia mpaka kizazi chako. Kwa hiyo niwaombe sana, nyinyi mnatumikia watu huko, kuweni na mbeko, wafanyieni watu wema kabisa, wafanyie watu wema. Hatuna muda wa kufafanua kwa sababu ya muda, lakini nini mantiki yake? Ishi vyema na watu, uwatambue watu. Ishi vyema na watu, uwatambue watu, ili na wewe uwe mtu mbele za watu. Mmeipata watumishi wenzangu? Ishi vyema na watu, uwatambue watu, ili na wewe uwe mtu mbele za watu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Faliyatafadhal mashkura. Asanteni sana.